Fullshangwe TV, habari zaidi.
Uboreshaji katika huduma za afya, mikakati muhimu ya kufikia ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Kwa namna nyingine, huduma bora za afya au huduma bora ya afya haipaswi kusubiri uchumi bora. Kwa kuna wananchi wengine wanasema, wanaweza kadhani kwamba tuna afya duni kwa sababu wanahusisha na uchumi ambao sio imara. La hasha. Tunachosema ni kwamba hatua za kupunguza mzigo wa magonjwa na kuongeza uhai wa maisha itakuwa yenyewe inachangia kwenye kujenga uchumi bora na pia uchumi wenye kuleta utajiri katika kipato binafsi, lakini
Hapa nchini tatizo ni kubwa. Utafiti umeonyesha kwamba takriban asilimia 13 ya vifo vyote vinavyotokea hapa nchini vinatokana na magonjwa ya moyo. Kwa kuangalia hivyo, hili ni tatizo kubwa, na tatizo lenyewe ni kwamba haya matatizo ya moyo na vifo hivi vya moyo vinaweza vikaepukika, na utafiti unaonyesha kwamba asilimia 80 ya haya matatizo.
Pale Jakaya Kikwete tunapokea wagonjwa wengi kwa siku, zaidi ya wagonjwa 300 hadi 350 hadi 400 saa nyingine, lakini wagonjwa wengi ni wagonjwa wenye shinikizo la juu la moyo, hypertension, lakini kuna magonjwa mengine madogo madogo mengi ambao pia tunapata wagonjwa wake mara kwa mara. Lakini kama tunavyosema, haya magonjwa ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kama watu wakiweza kufanya kile wanachotakiwa kufanya mapema. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa hali ya juu sana kuwa na hii siku yetu maalum sisi madaktari wa moyo ya kuadhimisha hii siku yetu, lakini lengo kubwa ni kufanya awareness, kuhamasisha watu kwa ajili ya kuishi maisha ambayo ni maisha ya afya zaidi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.